Maji, ujenzi wa sump tank lenye ujazo wa lita 30,000, ujenzi wa nyumba ya mtambo, chumba cha mlinzi na choo, ujenzi wa vituo 6 vya kuchotea maji na kuchimba mtaro, kulaza, kuunganisha bomba pamoja na kufikia mtaro umbali wa kilomita 7.1 na kuunganisha maji kwenye vituo 6 vya kuchotea maji, kufunga pampu na kuunganisha umeme. Aidha, wananchi wameshiriki katika kutoa eneo ambalo linakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 700,000 kwa ajili ya ujenzi wa tanki la maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya taratibu za awali za ujenzi kukamilika mnamo tarehe 14 Januari 2022, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA iliingia kandarasi ya ujenzi na kampuni ya Vibe International Company Limited wenye gharama ya shilingi milioni 545,639,691.24 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Mbangamawe.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa tumefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali ili kujiridhisha kama nyaraka hizo zimekidhi vigezo na sifa. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na uwepo wa mradi wenyewe ili kuona kwa namna gani mradi huo umekidhi vigezo na ubora kama walivyoelekezwa, sambamba na kuangalia thamani ya matumizi ya fedha iliyotumika kama inaendana na mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya uchunguzi huo wa kina ambao umefanywa, ni dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru zimebaini kwa upande wa nyaraka zipo vizuri. Hongereni sana RUWASA. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia kuhusiana na maendeleo ya mradi ulipofikia, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana nyinyi wenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa usimamizi, lakini pia ndugu zetu wa RUWASA, hakika miradi yenu mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana.
Mimi naitwa Imamu Othman Ginga. Swala la maji kwa kweli sisi hapa ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwani maeneo ambapo maji yapo maeneo ambayo ni mabonde, ipo bondeni takriban kama robo kilomita. Kwa hiyo kweli swala la maji lilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kwa sasa tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea maji. Ni neema kubwa.